Kikao cha kamati kuu ya burudani The Industry ya 92.5 Mjini FM. Naitwa Soggy Doggy Anter, niko na Dasi the Boy, Da Boy Kameshna yuko hapa mkali wenu, lakini pia baadaye tutakuja kujua timu ya watu wengine ambao yuko nao.
Yeah.
Karibu sana bwana mkali wenu, karibu.
Asante Soggy Doggy Anter.
Jisogezee hiyo mic bwana, jisogezee.
Bwana Soggy Doggy Anter.
Mambo vipi?
Tajiri. Fresh bro, inakuaje?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kwa nini unamuita tajiri?
Na utajiri gani?
Tajiri kwa sababu leo bwana ananiambia mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia njoo basi.
Niko te.
Nikamwambia mimi niko te, mimi mdogo wangu sijali 200,000.
Usianze kusababisha watu wanaonidai waanze kunitafuta bure.
Leo sio kwamba jamaa kumbe ana hela sasa hivi.
Uanze kuniponza mimi.
Hatari.
Mimi naishi na madeni.
Sana.
Wanasema hivi, ukiona kwamba mtu ukiona huna madeni sehemu yoyote, ina maana wewe hauna ushirikiano na wenzio.
Upo upo tu.
Kabisa.
Lazima udaiwe daiwe bwana.
Na mtu timamu lazima adaiwe, mtu
Nchi yenyewe inadaiwa itakuwa mimi.
Alafu kudaiwa ujue raha sana.
timamu lazima adaiwe.
Kila saa simu inaita ni alafu unaziangalia.
Unajifikiria upokee au usipokee?
Mideni tu kila sehemu.
Hatari sana.
Sawa, tuko na mkali wenu.
Naam.
Yeah.
Yeye ni comedian, siku hizi anafanya vitu vingi sana, hivyo vitu vingine takuja kuvijua hapo baadaye, lakini tumekuita kama mwakilishi tu wa comedians wengine.
Okay.
Tunatamani tuzungumze kitu katika hivi vitu ambavyo tunazungumza leo.
Naam.
Tunajadili hivi, mtu anajijuaje kwamba mimi ni mchekeshaji? Yaani mimi ninavyojiona hapa nilipo, mimi ni mchekeshaji na ngoja nikachekesha.
Au Unaamka tu mimi hapa niko fresh.
Ngoja nikachekeshe. Kujijua mimi ni mchekeshaji ni issue. Unajua kwa sababu gani kwamba hivyo? Hii ilivyo, ni kama una kipaji fulani alafu mtu hajui kama una kipaji fulani.
Yeah.
Mfano mzuri swali hilo labda nilijibu mimi binafsi. Mimi sikuwahi kujua kama mimi nina uwezo wa kuchekesha. Ila kuna mtu amejua anaweza kuchekesha. Although niko sipendi kuchekesha, sipendi kuwa mchekeshaji. Kwa sababu mimi nilikuwa naigizaga, nimeweza kuigiza 2014, nilikuwa naigiza serious. Naigizaga na kina Gabo Zigamba, nilikuwa naigizaga nao Mbagala kwa Mtongani kwa Ziari. Nilikuwa naigiza very very serious. Mtu kama Isarito, nilikuwa naigiza naye Luka Jua Kali, nilikuwa naigiza naye sana. Tulikuwa tunashindana kweli. Lakini kuna watu wakamwambia, mwanangu wewe unaigiza, lakini sura yako mbona inaendana na kuigiza serious? Sura yako imekataa, imegoma. Umeona bwana?
Walikuweka kwenye upande wa uganga, hola.
Uganga hola.
Ukawa mlinzi getini, hola.
Wapi? Ambaye kwa kituko. Nikasema nawaje kituko, mbona mimi handsome nawaje kituko hivi? Ambaye wewe handsome hauna, wewe kwa kitu kituko. Umeona bwana? Lakini namshukuru kuna mtu mmoja anaitwa Timos Conrad, yule yupo Timamu. Ndio nilienda pale. Mimi niko na ideas tu, niko na ideas za kuchekesha, za kuandika clip mtu acheke. Ila sio kujiandikia mimi. Yaani niko na uwezo nikikaa labda nikimwona sio kidogo alivyo hivi. Na sura yake naweza nikamwandikia kitu akakifanya tu akafly, hata kama sio comedian. Hicho ndio kilichokuwa nimebarikiwa kuandika hivyo. Kwa hivyo Timamu Timos akaniangalia akasema, hujui unaweza ukachekesha kuliko kuigiza serious. Kwa hiyo ndo nikaanzia hapo kuchekesha. So kitu ambacho nimegundua, huenda wewe ukaona hisi una kitu fulani. Lakini kuna mtu ambaye akikuangalia tu anajua una uwezo huo. Kuna watu wanabarikiwa hivyo. Labda unaweza kukaa hivi na mimi labda mimi nikaona besa sana kuimba na imba, yeye ambaye ngoja mimi nimekuangalia kwenye kuimba toka. Hebu cheza mpira. Kwa hiyo nikicheza mpira kweli baada ya miaka kadhaa unaona kwa sasa nilikwambia. Kwa hiyo utakuwa unaishi milele katika moyo wangu. Hicho ndio kitu ambacho hata mimi Timothy ndo alishakunifanyaga kipindi niko Timamu, umeona. Kwa hiyo kusema tu kukurupuka kusema mimi najua mimi ni mchekeshaji, sijui, although inawezekana watu wakawepo, lakini inakuwa ngumu sana mtu kujijua. Yaani mtu binafsi kujijua ni issue. Ndio maana unakuta kuna walimu, kuna wanafunzi, au ndio Mwenyezi Mungu kaumba kwa sababu ya kumjua kipaji cha mtu cha kumgundua. Bwana wewe unapenda sana boxing, lakini ukicheza kickboxing unakuwa unapatia. Wewe bwana winga, unataka unapenda sana kucheza winga, lakini ukicheza forward unaondoka.
Utaua.
Utaua. Kuliko kusema kujijua bwana sio kidogo wewe mchanaji mzuri. Lakini mimi nikuweka Mjini FM pale 92.5 na kumaliza kabisa.
Utaua.
Utaua. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kujijua wewe real talent. Ila kipaji chako halisi mara nyingi asilimia 90 au kama 95 watu wana uwezo wa kukwambia bwana wewe unaweza kufanya hivi kuliko kujiambia mimi naweza kufanya kitu fulani.
Yeah.
Hiko ndio kitu pekee ambacho mimi naamini. Ila kujijua tu bwana mimi comedian hapana. Ingawa sasa hivi kutokana na mitandao, globalization, unajua utandawazi umekuwa, kila mtu akiwa na simu smartphone anahisi anaweza akafanya comedy akachekesha. Hiyo ndio inapelekea au wachekeshaji wengi wengine kweli Mungu anajalia wanapata fame, wanabahatika, lakini wengine wanakuwa tu wanaishia hata mafanikio kupata na kwa wanatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu wao wanajiamini kwamba mimi naweza kuchekesha, although ingawa labda kumbe hawapo kwenye kuchekesha.
Mpwa.
Yeah.
Mbona mkali wenu sasa hivi ana changes?
Kaongea neno moja although imekaa.
Although
Yeah, by the way, listen me careful the boy.
Yeah.
There's something which a lot of people they know nothing about me. I am good in English and Swahili.
Really?
Yeah, for sure, because I lived South Africa, I lived Australia, and 2 weeks ago I come from Canada there. So a lot about the English language.
Sikia mpwa. Huyu tumwachie kipindi chake. Aongee hivi hivi.
Kuanzia leo mimi nimeacha kazi. Mtu hawezi toka aje akanizungumzisha mimi Kiingereza, sijanywa tabia tatu.
Dabo ndo kaanza. Dabo kaanza.
Anyway, so ninachokiona anachosema mkali wenu yeye binafsi hakujijua yeye kama anaweza kufanya hicho kitu.
Yes.
Yeah.
Labda naweza nikasema hii ni tofauti na muziki kwa sababu muziki usubiri kuambiwa na mtu kwamba eti bwana wewe ninavyokuona wewe unaweza kurap.
Yes. Muziki tofauti.
Muziki unajikuta wewe tayari.
Tena sasa hivi inawezekana kwamba kila mtu, kila kijana anaonekana sasa hivi fani ya kuimba ni kama ipo. Yaani ipogo tu pale.
Yani kila mtu tayari.
Ana mimi hata kwenye kuimba mimi niko vizuri.
Najua.
So mimi nakwambia, yani wasanii wanaimba, mimi ndo msanii ambaye yani nikisema bwana naanza kuimba serious, brother. Kila msanii ambaye unasikia sasa hivi, sijui kina Jux ya brother, sijui kina Diamond, sijui kina Harmonize, sijui kina Mario.
Diamond.
Mimi mtu kidogo naweza nikabisha labda na Alikiba.
Sasa hivi kuna swala la kubana pua ujue.
Kubana pua.
Kwa nini wewe utakabishana na Alikiba usibishane nao wengine?
Kwa sababu Alikiba ana real voice tofauti na wasanii wengine. Alikiba akiimba, unajua hata kiimba live. Lakini mtu mwingine akiimba live kupanda na kwa mtihani.
Alikiba huyo watu wanasema anabana pua. Unaweza kukubaliana nao?
Alikiba bani pua. Alikiba hata akiongea kama anaimba. Utakujua hivyo hiyo unajua aimbe leo anaongea kinchi kio yake anavyotoa. Yeah. Kwa hiyo hiyo nakupa kwa mimi kidogo mimi na vocal bana boya tu boy.
Bwana wewe usitaki kutudanganya. Angekuwa kweli anajua kuimba huyu, tungeshasikia kibao chake.
Sasa sogo muda.
Muda wapi?
Kazi kusample sample tu. Amechukua nyimbo za watu ana sample, ameloa nyimbo za kina Diamond nini.
Muda wapi bwana wewe hivi
We unapataje muda wa kuingia studio kusample ngoma ya mtu?
Hivi unajua brother Sogi, mimi nakwambia kweli, this is a serious. Mimi unajua nimesaidia kuandikia wasanii wengi sana nyimbo.
Kama nani?
Zuchu hii nyimbo ambayo nikaitoa juzi, mimi nimemwandikia mwenyewe.
Nani?
thubutu.
Nimpigie simu sasa hapa athibitishe.
Oya, piga tuone.
Piga piga piga. Ngoja mpigie.
Piga tuone.
Mpigie Zuchu.
Huyu anataka kuanza kutunani nani?
Ngoja ngoja ngoja. Mpigie Zuchu.
Nani?
Mpigie Zuchu.
Sasa itakuwa kupumzika na kaka hapa.
Kaka gani?
Kwanza hata kama yani hata kama angekuwa ameandika kweli. Hani nimeona watu wengi sana wakisema hawajaelewa wimbo mbaya.
Ndio maana nakwambia nimeandika mimi.
Kwa hiyo wewe umeandika wimbo
Umefeli.
Mimi naandika vitu vibovu.
mbaya.
Mwandishi umefeli.
Mimi naandika vitu vibovu. Mimi ni mwandishi wa vitu vibovu. Kwa nyimbo yote ambayo unajua nimefeli, mimi ndio mwandishi. Sina uwezo kuandika vitu vizuri.
Jamani, tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM, lakini kama uko 92.5 Mjini FM Fuoni Zanzibar, ama uko zako Mwana Kwerekwe, ama uko zako Forodhani mida hii unapiga zako rojo na nini, huku umetia earphones masikioni na nini unatusikiliza.
Bububu. Una enjoy.
Jishike kifuani, yani hata kama ni mtoto wa kike afu sema bwana mimi ni mwamba kabisa, kwa sababu tuko tu hapa, au sio?
Yeah. Ai.
So mkali wenu unadhani ni wasanii wote ambao wanaigiza ama comedians wote wamekuwa na hiyo kwamba walijigundua, waliambiwa na watu wengine au wao wenyewe kujigundua?
Kila mtu anaweza akajisi anaweza kufanya au kuchekesha kutokana tu kupata smartphone, anafungua account yake ya Instagram anafanya. Mimi naamini sio wote. Mimi nazungumza binafsi, wengine sifahamu. Lakini I'm sure sio wote.
Wewe unasoma comments ambazo watu wanaandika kwenye post zako?
Mimi nasoma comment lakini sio zote. Yaani unajua kwa nini nabaga comment?
Kwa nini ubague comments sasa?
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna kitu na post najua hichi kitu kitakuwa na negative comment. Alafu negative comment zinaumiza always come to mwanadamu. Brother, hakuna mwanadamu yote ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii afu akasoma negative comment isimuumize. Hata kwa 1% inamuumiza. So mimi wakati mwingine uzuri wa mimi naweza nikaposti kitu najua kabisa matokeo positive, matokeo negative. Kwa hata mtu akija comment najua hichi kitu nilikutarajia. Kwa hiyo zile ambazo napost kwa makusudi na kwa mara nyingi sipost kwa sababu zina maumivu ndani yake. Kwa hiyo lakini nyingine nazisoma, nyingi nazisoma by the way.
Okay.
Sasa mimi huwa kuna comments ambazo wanaziona kwenye page zako, nyingine zinakuwaga kwamba wewe unalazimisha tu kuchekesha uchekeshi wala nini.
Hujui kitu, hujui kitu.
Kabisa hizo pia nazionaga sana.
Wewe unaziona?
Nyingi sana.
Ukiona kama ile wewe unafanyaje? Wewe unatamani kuachana na kuchekesha?
Hapana, mimi hizo zinani encourage kwa sababu mara nyingi watu wote waliofanikiwa walikuwa wanakatishwa tamaa sana kwa wanapush, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo lazima ukisha unapush unafanya nivyo, mtu akikukatisha tamaa ipanda tu, afu mwisho wa siku ukishafika level fulani ndio kila mtu anakupa heshima. Yani hiyo kwenye engo yoyote. Yani huwezi tu ukaanza watu haiwezekani. Bwana unajua, ha? Kwa sababu let's say mtu kakaa tu labda zake Bunju kwa sababu bwana mimi hata unichekeshi au unatumia nguvu sana kuchekesha.
Let's say katika comment 100, labda let's say comment hata 50 au hata 40 zinasema hivyo. Lakini zile comment mbili, mwanangu unaweza kaza. Hizo ni kubwa sana kwangu kuliko hata. Kwa sababu gani ukiangalia? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna maisha kabla sijawa mkali wenu. Nilikuwa naishi fanya maisha fulani magumu sana. Yaani hata usafiri yani kuendesha nilikuwa siwezi. Sina yani gari mfano. Lakini leo hii baada ya kuwa mkali wenu, hichi ambacho watu wengine wanasema unatumia nguvu sana kuchekesha, brother kimenipa gari. Iko yani iko ndo bora kuliko hata comment ya mtu. Leo hii niko hapa Masaki juu hapa Mjini FM. Kwa sababu tu nimekuwa mkali wenu. Lakini huenda singekuwa mkali wenu katika kitu ambacho nakifanya kutumia nguvu nisingeweza Umeona?
Thubutu, ningekuita ili iweje?
Kwa hiyo unajua kuna advantage nyingi sana ambazo kwa hichi kitu ambacho nakifanya kwa kutumia nguvu ambacho mtu mwingine anasema, lakini kina manufaa mengi sana. Nimekutana na watu wengi tofauti tofauti. Umeona watu wengi ambao unakuta mimi sasa hivi nikienda club yoyote naingia bila hata kuvaa ribbon. Naingia bila hata kuombea kiingilio. Sasa hiyo huenda kwa kutumia nguvu kwangu vile vile kunanisaidia. Kwa mtu akicomment unatumia nguvu, naambia ndio inavyotakiwa. Mimi kuna siku nilikaa na Masanja juzi tu hapo.
Mkandamizaji.
Mkandamizaji. Kuna kitu aliniambia kikubwa sana nika appreciate sana, nikamwambia mkali, mimi nafuatilia sana stories zako. Yaani kile unachofanya, mara umefanya hivi, mara umepigana ngumi, mara umeenda kanisani, mara umefanya hivi na hivi, una force, yani mara unachekesha hiki mama nini. Watu wanataka vile. Umeona mimi? Mimi nafanya vitu vingi, ukiangalia mara nimechekesha, mara nimefanya hivi, mara hadi kuimba kama unavyoimba wakati mwingine nimeimba, Masanja ananiambia nimeimba mara hivi na hivi hivi. Watanzania wanataka uwaforcie vitu. Mtanzania kubali kitu kwa mara moja haiwezekani. La hii mtu kama Diamond. Diamond, watu wengi wanasema kama ALIKIBA anasema sasa Diamond, kama juzi wamekomentiana bwana Diamond tafuta muda mwingi kutengeneza vocal yako. Maana yake anajua anaamini kwamba Diamond ana vocal nzuri za kuimba. Lakini Diamond kutokana na force vitu ndio mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kimafanikio sio kinini. Si umeelewa? Although inawezekana kweli akawa sio mwimbaji mzuri kwenye live, lakini kwa sababu anavyoforce anaenda kwa juu. So mimi ndo binafsi inawezekana sio mchekeshaji mzuri kweli kwa shinda watu wengine, lakini kwa jinsi ninavyoforce brother, kwa jinsi ninavyopambana.
Au unapambana sana.
Kwa sababu lengo sio kuwa bora kwenye uchekeshaji. Lengo ni kubadilisha maisha. Maisha tuliyotoka kuna watu wengi wanatutegemea brother. Kwa hiyo wale watu wanatutegemea wakisema endelea kukaza unakaza. Lakini mtu from nowhere sijui yani juu yani comment tu hainiumi kama wana. Na force.
Unafikiri
Ngoja Daboy, tutakuja kwenye swali lako. Kati ya comments ambazo umewahi kuandikiwa kwenye posti zako, ipi unakumbuka iliwahi kukuuma zaidi yani?
Yeah. Ipo kuniuma zaidi.
Mimi wasisahaugi unajua. Mimi kawaida da. Kwanza huwa nachezea, yani mtu akiniumiza huwa namchezeshea block. Alafu baadaye hasira ikitoka namna nini?
Una mwana block.
Mi yani haijai kwa sababu comment nyingi yani zinakuwa zinafanana. Huenda mtu akacomment hivi, sasa ndio umechekesha nini? Alafu mwingine kesho akacomment tena, mwanangu atumia nguvu. Kwa zile kama zinakuwa zinafanana, kwa mpaka unazoea. Kwa sababu tangu zaidi ya miaka 3 mimi nachekesha, hizo comment zinakuwepo tu. Kwa hiyo labda kitu ambacho kinaniumizaga mara nyingi, naweza nikapost kitu mtu akaandika Sando ndo, kwa hiyo video inafundisha nini? Yaani hiyo ndo najiuliza sasa mimi mwalimu. Yaani hiyo ndo kidogo inanikataga sana. Mtu ambaye sasa anafundisha nini? Basi mimi sio mfundishaji, mimi ni mchekeshaji, na ninavyokuwa nachekesha na base kwenye engo nyingi, huenda nikafanya kitu ambacho wewe usikipende Sogi, lakini kuna mtu mwingine labda akakipenda. Mbona kwa mimi sifanyi vitu kwa sababu ya kufundisha, na kitu ambacho mpaka mimi na shoot na kamera, na edit, na post, ujue sio kama mimi peke yangu nimepitia, kuna watu wengi nyuma wamepitia, bwana hiki vipi? Haiki mwanangu fresh. Kwa sababu kuna vitu vingi mimi sivipost tofauti na ninavyovipost. Kwa sababu unaweza kufanya kitu mwenyewe ukaona fresh, ukaenda katika editing room, kile ukiangalia unashika kitu, mtu anacheka wapi? Unaachana nacho. Lakini kumbe kitu hicho hicho ambacho ungekipost kuna watu wangekipenda. Sio brother, so kwa hiyo mimi hakuna comment ambayo iliniuma sana sana, sidhani kama kuna comment ambayo iliniuma sana sana sana. Hakuna, kwa sababu nyingi zinajirudia.
Okay, sawa. Unafikiri sasa hivi tasnia yenu hiyo kuna kitu gani ambacho kinakuwa kama ni changamoto sana?
Yeah. Mimi binafsi sioni kama kuna changamoto. Mimi binafsi sioni kuna changamoto kwa sababu yes, hata kuongezeka kwa comedy, kwa sababu mfano mzuri mimi sija kunistua kuongezeka kwa nini?
Hata kuongezeka kwa comedians haikushtui yani?
Haja kunistua kwa sababu mimi ninachokiamini kila mchekeshaji anayekuja na ladha yake tofauti ambayo huenda wewe ukawa huna. Kwa sababu sisi wachekeshaji tunatofautiana kila kitu. Ukinicheki mimi mwili wangu na alivyo tofauti na Brother Joti. Labda ukiangalia mimi tofauti na mtu kama Ndalo, labda upcoming comedian ambaye anakuja. Yaani kila mtu ana ladha yake. Alafu mimi mkali wenu, yani nitabaki tu kwa mkali wenu, umeona? Bwana mkali wenu nani tofauti, sura anakuja tofauti. Kwa hiyo hakuna mchekeshaji atakayekuja labda atachekesha kama anavyochekesha sasa Mpoki. Kwa sababu Mpoki akicheka na Masanja akicheka, sura zao tofauti zinatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ana ladha yake. Kila mtu, yani mimi natoa mfano kama kwenye mpira, akaja Mayele ataondoka, atakuja mchezaji mwingine atacheza, hawezi kuwa kama Mayele. Kwa hiyo ndo game lilivyo.
Mtu mwingine atakuja atachekesha, mimi nitachekesha katika engo yangu, atachekesha katika engo yake. Lakini mimi sijawahi katika maisha kumhofia mtu hivi. Ah, sijawahi kama sijawahi kuhofia kitu.
Hawa ni ndugu zako?
Ya, ndugu zangu wa damu kabisa.
Yule ni director umesema?
Ya, yule director pia ndo mtu ambaye anaedit video zangu, mwana mtu ambaye ananishoot. Wakati mwingine naigiza naye clip zetu. Sisi ndio watoto wa Mtwara tunafoji naigiza naye. Huyu pia ni master wangu, ni master ambaye amenifundisha karate zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo mimi niko vizuri sana, ndio maana unajua mimi natembea na singeli kama hivi.
Unaweza ukashangaa master kaja kanirukia hapa.
Sogi namtisha.
Oh,
Sio master, mara nimeomba mkono na master, nimepiga master.
Oa, changamoto gani kufanya kazi na huyu jamaa?
Hakuna changamoto. Hakuna changamoto.
Ah, mchane tu. Yaani unajua mimi nisichokipenda. Kila binadamu ana kasoro zake unajua.
Yes.
Yaani haiwezekani ukisema hakuna changamoto basi huyu ni Mungu unajua.
Utakuwa unakosea. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza yeye mwenyewe kwanza anajiona, anasema yeye mbaya.
Yaani usizungumze hizo kwa sababu yeye yuko hapa.
Sasa
Nasema kwamba kuna changamoto namaanisha kwamba unajua huenda kuna changamoto ambazo za kazi ambazo hizo haziepukiki.
Ndio hizo sisi tunataka tuzijue sasa.
Kwamba Yaani hizo changamoto mfano kama siku ya kushuti unakuta labda mimi nina muda ya kushuti afu yeye hana muda ya kushuti. Hiyo pia ni changamoto. Au labda mimi nina muda kushuti, hana muda ya kushuti.
Yuko na bebe, yuko na bebe, hataki kuachana na bebe.
Kwa hiyo pia ni changamoto moja wapo.
Bebe mpya.
Sijui umeelewa.
Ana marehemu bwana.
Au upo katika setting pale mnataka kushuti unakuta kuna clip unajua kuna maneno fulani ambayo inawezekana mkakaa mnashoot hivi mtu mpaka unashindwa kujizuia ukaona cheka. Unakuta hiyo scene ina labda dakika moja tu hiyo scene lakini mkaa mnashoot ndani ya masaa 10. Kwa hiyo nawe pia ni changamoto. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana katika kufanya naye kazi.
Unafikiri mkali wenu sasa hivi ikitokea bwana kuna chuo kinabidi kimfundishe mkali wenu kimnoe zaidi awe mkali, unafikiri ni kitu gani kitakuwa changamoto?
Mi bwana mimi nahisi mimi ni mbishi tu yani. Mimi napenda sana kubisha. Kubisha kwa maana ipi? Hata wakati mwingine naita nabisha naye kwa sababu wakati mwingine mimi hata ninafanya kitu changu nafumba macho kama ninavyofumba hapa. Afu naona kuna kitu ambacho mimi nakiona lakini huenda unaona mtu kama akiona ninachokiona mimi. Sijui unaelewa. Yaani kuna kitu unaweza kumpa direct bana nataka kitu fulani. Lakini yeye akioni afu mimi ndo nakiona. Sasa kutaka kuwasilisha kile kitu ambacho nakiona kutoka katika fikra zangu, yeye akione, hiyo ndo nakuwa mtihani. Natamani ajue kwa nini, yani kwa nini anielewe, unajua hizo. Iko ndio kitu ambacho changamoto nyingi nabishanaga sana na jamaa mpaka wakati mwingine tunasusa fresh lakini mwisho wa siku kwenye final anasema kuna kitu hiki sasa ungeniambia ambaye sasa nilikuwa jinsi gani kukwambia. Sio kitu cha chuo sijui kitu gani kwa sababu mi sio mwalimu. Huenda Double huwa anataka mkali wenu niwe hivi lakini nikapata mwalimu kama Soggy Doggy anataka niwe hivi. Kwa hiyo chuo kila mwalimu ana kitu chake ambacho anatamani mwanafunzi wake awe kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo ningejijua kwamba nipate chuo ninolee kitu fulani basi ningeweza kujijua mwenyewe kabla sijaenda chuo.
Kwa sababu ujue mpo unaambiwaje? Marehemu Majuto aliwahi endaga chuo. Sio Bagamoyo.
Bagamoyo.
Wakaambia mzee.
Sasa unakuja kusoma nini hapa watu washaitimu?
Hebu ondoka hapa.
Anyway, Ebitoke naye bana ni mchekeshaji eh?
Yeah.
Yeye bana analo la kuzungumza kuhusiana na hii mada ambayo tulikuwa tunaizungumza leo hii.
Yeah.
Ambayo kwamba hivi mtu unajijuaje yani kwamba mimi ni mchekeshaji na niko tayari kwa ajili ya hiyo kazi ya kuchekesha.
Yeah.
Maana mimi pia Daboy kitu ambacho kijui, mimi shuleni bana, mimi nimeigiza by the way. Hata kusoma Jitegemee ilikuwa ni kwa sababu ya muziki na uigizaji. Na nilioigiza nao wengi walifanikiwa, kina Idi Ligongo huko niliigiza nao, watu wengi sana walifanikiwa. Mimi siku nikabezi tu na muziki. Lakini nilikuwa naambiwa bwana, yani Majani leo hii ukimfikishia mimi, yani ananionaga mimi ni comedian mpaka kesho. Ananionaga huko. Lakini Ebitoke anazungumzaje? Alijiona au alionwa au yeye anazungumzaje kuhusiana na hili?
Ya, ni kweli. Taspota jamani, kwanza hapo maensamu wawili nawaona kabisa, niko live nawasikiliza. Lakini pia nawaona live kupitia YouTube. Jamani, naingia kwenye swali kwamba ameniuliza kwamba nilijuaje kwamba mimi nilikuwa niko na uwezo wa kuchekesha. Ni kweli, si unajua sometimes unaweza ukawa na kitu lakini wewe mwenyewe hujui. Ndio maana kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kukuangalia na kuona kwamba wewe mtu unafaa kufanya kitu fulani. Mpaka mimi kufika hapa au mpaka mimi kuchekesha au mpaka kugundua kwamba mimi naweza nikachekesha watu wakacheka, hiyo ni kazi ya manager ambaye mwenyewe aliona kwamba kuna kitu ndani yangu ambacho nikikitoa nje kwa watu wataona kwamba mimi nina kipawa ndani yangu. Kwa Moja kwa moja ni meneja, lakini pia juhudi, si unajua ya nilipopewa ile character nilikubali na kuifanyia kazi ya, lakini pia huwezi ukasema unaenda peke yako peke yako, lakini nyuma ya uchekeshaji wangu kuna mameneja. Kitenge na kuona afu bosi wangu, na kuona tajiri Kitenge yupo kuhakikisha kabisa mimi nawachekesha wote wa Tanzania, na pia yupo kuhakikisha mimi lazima nichekeshe asubuhi, mchana na jioni. Ngoja nisiongee sana, lakini mpaka hapo mi nadhani mmenielewa. Jamani, tukutane kwenye Afya Comedy, huko ndo kuna mengi zaidi.
Haya, Ebitoke huyo hapo akizungumza na mimi nimeenjoy kwa sababu kabila alilolizungumza ndio kabila langu, unajua eh? So nimeona kama niko zangu home tu, sawa. Yeye pia anasema watu walisema.
Yeah. Watu walisema, lakini pia wanatumia shape, yeah.
Uchekeshaji, unajua uigizaji, unajua mtu yote anaweza kumtrain akaigiza.
Yes.
Lakini sio kila mtu anaweza kumtrain akachekesha.
Akachekesha.
Hapo ndo pana tatizo. Yaani kwamba mimi naamini kwamba uchekeshaji mtu ni kama anazaliwa nao.
By nature.
Kuna mtu kama Mr Bean, sisi tunaangalia tangia tuko watoto wadogo, unakuta kwenye movie yake aongei hata neno moja. Vitendo tu unacheka.
Yeah.
Kabisa.
Kuna watu wengine wale ambao tulizoea enzi zetu sisi wanaweka matumbo yale, wanajipaka paka
Masizi, mamkaa.
masizi, Mamkaa na nini, wanatembea barabarani, sisi tukawa tuna enjoy. Comedy ikaja ikachange, tuna sasa hivi watu wanaweza kapiga suti, mtu akachekesha.
Kina Evans Bukuku.
Kina Evans Bukuku.
Wanapoa.
Unaona bana? Comedian anazungumza hata lugha nne. Sio zamani mzee comedian hao apayuke, awaje nini?
Kelele nyingi.
Evans Bukuku anazungumza zake Kiingereza, anazungumza zake Kiswahili, ukijichanganya Kifaransa umesikia maneno mawili matatu hivyo.
Evans mpaka Kichina.
Mpaka Kichina. Nadhani sasa huko atakuwa anatudanganya.
Hadi Kihindi.
Hadi Kihindi?
Chere chere mara.
Huko Kihindi mimi nitapambana naye. Ene tuko na mkali wenu hapa, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na upande wa comedy, lakini pia tutakuja pia kuzungumzia mambo mengine tutakuwa tunalishia hapa na pale.
Yeah.
Unavyomuona Harmorapa, ni mwanamuziki, ni comedian?
Yeah. Harmorapa sio mwanamuziki Harmorapa. Harmorapa ni kuimba ajui. Harmorapa kuimba ajui, ila Harmorapa ni professional comedian. Yaani ni professional comedian kwa sababu Harmorapa ukikaa naye tu mwenyewe, yani kila kitu, umbo lake, sura yake anachekesha. Maisha yake, hata kama unaongea naye serious, ni mchekeshaji. Asa Harmorapa sio kwenye kuimba yupo kabisa. Although mwenyewe ana bado hajampata mtu ambaye anaweza akamwamini kwa asilimia 100 kwa sababu anawechekesha akachekesha.
Sasa si uko naye mwanae?
Yeah, naweza nikaa naye mwanae, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kumlazimisha mpaka mwenyewe akubali, kwa sababu swala la kubali bwana, kama mfano kama Ebitoke alivyosema, nimemsikia Ebitoke hapa, Ebitoke alivyokuja timamu, akuja timamu kama mchekeshaji. Ebitoke alikuwa anapenda kuigiza very very serious. Alikuwa anatoka Anastasia Xavier, kwa anaigiza very serious mwenyewe.
Yaani jina lake lenyewe.
Jina lake, yeah. Lakini kuna siku tulikuwa tunafanya usaili. Mimi niko na show yangu, niko katika Chumbali show, nishakuwa comedy hapa. Tulikuwa tunafanya tafuta comedy, afanye mtu kama mshamba wa comedy, nani afanye? Ndio kuigiza kuigiza watu wengi, Ebitoke ndo akapiga kiaya. Ndio pale timu sasa bwana wewe fanya comedy, unaondoka. Sijui umeelewa hapo kina Kitenge hapo wala mtaja sijui na kwa walivyofanya vile ndio moja kwa moja ka comedian hapo Ebitoke kuanzia hapo. Umeona bwana, kwa hiyo huenda kuna watu walimwambiaga lakini hakuamini mpaka alipokuja timu sasa akamwambia ndo akaaminika. Kwa hata Harmorapa huenda watu wengi wanamwambia bwana kuchekesha, lakini bado hajapata mtu ambaye bwana fanya hivi ukafanya. Lakini Harmorapa kwenye kuimba anatumia nguvu nyingi sana tofauti na kichekesha, kwa sababu watu wengi wanampenda, watu watangazaji wanafanya interview na Harmorapa, wanapenda Harmorapa kutoka matukio yake, kwa sababu kila tukio la Harmorapa unacheka, kwa sababu hata nikwambia Harmorapa yani akija kichwani kwako aje kama msanii, yani Harmorapa aje kama anakuja jinako au Yankila, aje anakuja kama mtu fulani kituko. So when you talk about kituko, maana yake ni comedy. Yaani kituko ni
kwenye stage ni Harmorapa watu
kwa sijui unaelewa. Kwa that is comedy. So he is a comedian.
Alafu beat linapigwa.
Na hiyo ni mchekeshaji mzuri tu. Japokuwa mwenyewe anatamani kuwa serious kama sio kidogo, lakini haiwezekani.
Sasa hivi kuna hii stand up comedy.
Yeah.
Ni jinsi gani imewaathiri nyinyi kwa design nyingine?
Mi binafsi haijaniathiri. Yaani mimi unajua kwa nini
Wale wanapiga hela hoja mipunga wale kila weekend mpo? Kila weekend wale jamaa wanakutana wana zile kumbi zao.
Huyu anafanya huku, MC Pilipili sasa hivi anafanya hadi ziara, utasikia yani, ana show mara Mtwara.
Huyu anafanya huku. Kuna siku walikuwa washapanga kote. Yeah, Dodoma. Mtwara.
Anazunguka.
Sasa hiyo Yeah, stand up comedy.
Hiyo ni stand up comedy.
Mimi sasa hiyo
Na wale wanaweza wakapiga usiku mmoja wa sehemu tatu tofauti.
Yes.
Yaani huku kuna hao, huku kuna hao, Na wakajaza.
Na wakajaza. Yes.
Hilo sio tishio.
Kutishia kwa nani sasa hapo?
Kwenye upande wenu nyinyi.
Hapana.
Ambao nyinyi mnategemea zaidi kutupa linki.
Kwani wewe unahisi stand up comedy imekuja hivi karibuni au comedian drama comedian imekuja hivi karibuni?
Ah, which ways, lakini Tanzania ni kwa hivi karibuni.
Ni kitu ambacho yani, ni kitu ambacho tumekikuta, tutakiacha. Comedy iko hivyo kwa sababu comedy ni maisha, comedy ni maisha. Stand up comedy inakuja sasa hivi sawa, lakini maigizo ya kuchekesha kawaida kama tunavyoigiza sisi ni maisha, tunaishi katika maisha hayo ya kuigiza. Stand up comedy wanafanya, lakini pia affect kwa sababu gani? Kama kitu kimoja, unajua tunavyofanya comedy, sijui lengo sio kushindana, lengo ni kubadilisha tu maisha, iko ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo hatuwezi kusema mbona kifanya na effect, hakuna, kwa sababu ukiangalia mtu kama Joti, mimi napenda mtu mfano Joti kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana kwenye comedy. Anabadilika, anafanya maisha yake, ana drive, anaendesha, anaishi maisha yake. Mtu mwingine anakuja anafanya hivyo. Kwa hiyo hata tukiangalia tukikutana na watu ambao wanafanya stand up comedy wakubwa, ukikutana nao maisha yetu tuna tofauti kubwa maisha. Wewe ndio anafanya show mara nyingi kila wiki, kila siku, lakini kuna tofauti ya maisha yetu tukikutana tunajuana wenyewe. Tunajuana bwana. Hatupati kila siku, lakini tukikutana katika maisha unaona kabisa mbona mafanikio kubwa kuliko yeye, anapiga show nyingi, mimi nafanikia. So
Hivi una uwezo wa kunichekesha? By the way, sasa hivi mpo unajua masuala ya mabando na nini. Watu wanataka washare kitu cha sekunde 30.
Yeah.
Yaani mimi nicheke ama ni enjoy
sekunde 30.
30 seconds mimi niwe tayari nimesha enjoy. Lakini mkali wenu unakuta video zake sometimes ukiangalia status zake anaenda show ya kwanza imeisha ni vu.
Dakika 3.
Ya pili ile inaenda vu.
Bado hujacheka hapo.
Hujacheka, unaenda kukutana na content ile kwenye labda video ya 4 ya 5 hivi. Uwezi kunichekesha mimi chini ya sekunde dakika moja, sekunde 60.
Kwa sababu hata wachezaji mpira hawezi wanatumia dakika 90 lakini wanashinda goli moja au shinda mawili. Kwa nini kwa dakika 90 muda tu wanashinda dakika 90 ya dakika moja wanashinda? Yaani iko haiwezekani kwa sababu tunavyozungumzia comedy ni story. Unajua shida inabidi uelewe kwa kitu kimoja. Sio tu kwamba eti mimi ni mchekeshaji basi ndio nitakuchekesha. Ah, come on. Kwa sababu hata mwimbaji sio kila muda wote anaimba.
Kwa hiyo kuna muda unataka ufanyeje? Na wewe ni mchekeshaji.
Of course mimi ni mchekeshaji. Kwa nini mtangazaji kila muda mnatangaza? Sio kweli. Haiko hivyo. Lakini una storyteller, yani ndio unaona kuna mwandishi wa script, kama nimekwambia ni director. Umeona wakati mwingine yani kile unachokifanya lazima kiandikwe. Hata stand up comedy. Mimi kuna watu wengine wanakuja nyumbani pale nawaandikia. Wewe unakuja sana naandikia zao ndani mkafanya.
Wakubwa wakubwa.
Wewe wengi tu wanakuja naandikia bwana stand up comedy bwana mimi na hivi na hivi. Nenda mkafanya. Kwa kile ambacho nakiandika mimi unaweza kukifanya katika mdomo, mimi nikakiwasilisha kwa njia ya kuigiza. Kwa hiyo comedy ni script.
Kwa nini sio official kwamba wewe sasa ukawa ndo unawaandikia script wale stand up comedians?
Haiwezi kuwa official kwa sababu sio wote kwa maana nikawaandikia. Kuna mwingine ana uwezo wa kuandika kuliko mimi. Mimi nazungumza vijana ambao wanaandikia na hata wananisikia
Sababu hiyo naona fursa ya kupiga mtonyo.
Kwa sababu no. Nani
Kwamba bana mimi mkali wenu naandika pia script kwa ajili ya comedians ambao ni wale stand up comedians, au sio? Njoo na kwa price hii hapa tunapiga mitonyo.
Afu unajua tunavyozungumza stand up comedy, stand up comedy mi kuna mtu mmoja anaitwa Koi Mzungu. Ni mshikaji wangu. Nikamuuliza hivi naweza kufanya stand up comedy? Akamwambia mkali, kama unaweza kuandika hizi stand up comedy unaweza kufanya sana. Nikamwambia lakini sijawahi kufanya. Mimi sijawahi kufanya stand up comedy. Kwa hiyo mmoja anaitwa Pepe, dogo anaitwa Pepe.
Dogo Pepe.
Dogo Pepe ndiye anikubali mpaka ana show yake sijui lini hapo anataka niende kwenye show. Kama mkali, ambia mkali sasa kwanza kuandika ukanipa vitu kwa sababu siwezi kufanya. Nikamwambia nahisi labda stand up comedy ipo kwa sababu ya watu fulani afu hivyo. Kwa hiyo kwenye kuandika, yani kuandika tu story tu mtu akacheka, story kuandika. Ni very simple brother. Mimi kila siku ya Mungu naandika. Mimi nikupa account yangu ina story zaidi ya 1000 ambazo naandika kama sijazishoot zingine. Yaani sio lazima la kuandika. Nasema alhamdulillah nimebarikiwa. Kuandika si content comedy. Lakini ambacho naandika hata siku ambayo nilipigana na Koi, by the way, nilimpigia Koi. Nikampa wana sikiza wewe unapopanda pale panda na kwa sababu tukio la kupiga imetrend sana. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya afu utakuja kuniambia. Na kweli nilifanya na kweli akafanya kanichokiwa anakitaka mimi, akafanya na akanionyesha, yani hivyo. Kwa hiyo swala la kuandika, shida sio kuandika. Naweza kuandikia kitu. Naweza kuandikia kitu. Mfano mzuri kwa dogo moja nikamwambia mwanangu sikiza kuna kitu nimekipata nataka nikupe. Kitu gani? Nikamwambia sikiza, nikamwambia unajua tunaamini mtoto ni malaika. Alafu tushajua na malaika mara nyingi ni anakuwa anapaa. Tunaamini malaika wana mabawa. Sasa wewe sijui unaisimulia vipi, lakini mimi nakuandikia hapa unaonekana siku mama yako kwambia bwana shika mtoto huyu naenda dukani. Kwa hiyo mama anarudi anambia mtoto yuko wapi?
Mama, kwani mtoto si malaika? Mbele yuko wapi? Nimemrusha gorofani nitaka apae. Umeona hivyo? Kwa mtu mtoto malaika tena kapaa. Sijui na zile. Kwa mfano vitu kama hivyo nishakuviandika. Nisha kuandika vitu material mengi sana. Nishajaribu kuwapa vijana wengi kina Ndalo, sijui kina Saidi Saidi. Kuja nawaandikia. Lakini shida sio kuandika, shida kuwasilisha. Kila mtu ana talent yake. Mtu kama Pepe Comedian, Pepe Dogo Pepe. Mimi ndo stand up comedian ambaye namkubali kwenye stand up comedy wa kwanza, Dogo Pepe. Kwa sababu ukikaa naye kubaki wewe unataka mimi nikampa kitu cha kawaida tu, lakini yeye anavyokiwasilisha brother unapata ladha.
Mimi bwana hapa kidogo amenitoa shamba. Mimi nilikuwa nadhani comedy, yani kwa sababu comedy ni sawa sana rap akipiga freestyle. Kumbe na mambo sijui ya kutunga sijui.
Ah, lazima uwe na script.
Ah, come on. Brother, comedy haina freestyle.
Ndio maana wale wengi.
Yani comedy, stand up comedy ukifuatilia na kufuatilia.
Sasa mbona unaona wewe unavyo freestyle? Sasa wewe unaweza ukapiga mipunga mengi, tufungue tu ya kwetu. Wallahi.
Kabisa.
Kwa sababu kama wale wana freestyle unakuta wanaanzia mbali. Utasikia umeona bana? Tulivyoenda anacheza kwenye script.
Ila pia kuna watu ambao huwa hawajipangi, hawaandiki.
Anaenda
Kuna watu ambao wana ile talent tu, mtu kama Mpoki. Yaani huwezi kukutana naye au kukaa naye kama hujacheka, yaani lazima yani.
Au akarudia story ile ile ambayo ameshawahi kuisema.
Au yeah, lakini mara nyingi anatoa vitu vipya tu, au mtu kama Baba Levo. Si umeelewa? Ukikaa naye yani lazima yani ana create vitu pale pale.
Lile samani, yani lile ni fala kabisa, nilo fala.
Achana naye.
Nini?
Fundi
Nasikia kwanza sasa hivi watu wa stand up comedian wanawachukulia sana mademu. Nyinyi mnaonekana kama ni local, yani watu fulani hivi ambao kwanza yani kama hivi umekuja na singlendi kwenye interview kubwa. Yaani wao wanakuja na masuti wako smart na nini na nini.
Sawa. Wacha endelee kuwa smart.
Ni kweli kwamba wanawachukulia ni babies?
Ah, sasa bibi huenda nachukua, lakini mimi kunichukua bibi yangu brother ufanye kazi. Wewe mimi huwezi kuchukua.
Kwa nini?
Mimi labda niwachukulie wao, lakini mimi bibi yangu namchukulia vizuri. Yaani kwa bibi yangu, mimi bibi wangu mpaka bibi wangu ni wangu nampataje utamwonea bibi wangu. Ukiona umenichukulia dem basi sio wangu, wa wetu. Unajua kama madem fulani ni mademu wa wote yani. Sio kidogo akitaka wake, wewe ukitaka ya boy. Unajua hapo mademu hivyo. Na wanajulikana katika industry ile ile yani. Bwana huyu kahala msanii huyu hivi hivi, lakini sasa wangu mimi wewe.
Kwa hiyo kuna mademu wanawake wa design hiyo?
Yeah, ndio. Sema video vixen wa nani?
Bwana huyu anasema anaitwa J4. J4 yuko Shauri Moyo Zanzibar, anasema yani nilikuwa nimevunda vibaya sana leo, ila huwezi amini huyo jamaa kanichekesha sana. J4 yuko zake Zenji, lakini wengine mbona kama imenani inanigomea. Saleh Nyundo ticha Mrangi toka Kibamba Chama, mkali wenu tulimuona katika upande mwingine wa kickbox dhidi ya Mlela na kwa kweli yupo vizuri. Je, tuendelee kumuona au alikuwa anajaribu? Huyu anaitwa Saleh Nyundo ticha Mrangi kutoka Kibamba Chama.
Huyo ni mjibu Ticha Mlange. Mimi nishasema tarehe 4 na pambano Mikocheni pale tarehe 4. Tarehe 4 nakupa sio nenda kukaribisha.
Mwezi wa 8.
Kesho kutwa ni Ijumaa maana yake tarehe 4 mwezi wa 8 tarehe Ijumaa hapo.
Saa ngapi?
Na show kuanzia mida saa 12 maana unajua mapambano ni mengi, wako wengi wanapigana watu wengi. Sasa pia kuna mkanda tunagombania Mikocheni pale maeneo moja Tazula Mikocheni pale pale Mikocheni. Naenda kupigana, nimepiga mimi nishapiga kwa mzungu. Comedy huyo. Nishapiga Yusufu Mlela. Sasa hivi naenda kupiga mtu mmoja anaitwa Jicho la Kale mbavu hiyo kama Terminator. Ni bodi na nishatangaza kabisa nikimpiga Jicho la Kale napiga mabodi yote Tanzania. Kwa hiyo kote nitakapoenda kama club kama kuna mlinzi bodi anapisha napita bure. Si unanielewa? Yaani tayari naenda kupiga mtu brother. Kwa hiyo mimi huyu ananifuatilia vizuri ananijua. Na kitu ambacho hujui kuhusu mimi. Mimi nimeanza kucheza karate, kucheza ngumi tangu nina miaka 7. Brother mimi najua kupigana kuliko kuchekesha. Najua kupigana kuliko kuongea. Yaani mimi nikiamua hapa napiga Soggy Doggy, napiga huyu, napiga huyu.
Sasa wewe thubutu. Leo unanipiga na kiwembe. Yaani kiwembe tu nilicho nacho nyinyi wote humu ndani mnakimbia. Wote kiwembe tu kimoja. Chana chana mbaya kabisa.
Mimi nitatoa bastola yangu.
Oh.
Napiga tu juu. Tuone. Hivi mkali wenu watu walivyokuwa wanahusisha wewe kuwa na undugu na Baraka the Prince, ilikuwa ni siasa tu, yani kwamba ile
Yeah. Brother, afu mimi usinifanyishe na vitu vya ajabu. Baraka usiwe unifanya na mimi.
Alafu unajua umenihamisha Daboy.
Amenihamisha mwenyewe, ananihamisha.
Yaani umenihamisha kwanza.
Baraka vipi tena?
Hadi hiyo stika ingesubiri.
Kwani sanga?
Tulikuwa bado hapo mimi kwenye hizo kickboxing na nini nini. Yaani anasema unamjua, anatuambia sio anacheza tangu ana miaka 7.
Tatizo story nyingi huyu.
Ngoja huko tutarudi. Hiyo mimi sisahau. Brother, nimeambiwa kama wewe ndio huwa ni trainer wake.
Yeah.
Wewe mwenyewe maana najua uko kwenye kickboxing, kwenye karate kuna mikanda. Wewe unao?
Of course, lakini inategemea kwenye karate mimi ni sensei na dani tatu.
Sensei ndo nani?
Sensei ni kama mwalimu mkubwa ambaye unaweza kusimamia hata walimu wengine. Yeah, lakini pia kwenye kickboxing na mkanda mmoja, yeah, na kwenye boxing pia ni mwalimu wa kwenye boxing. Lakini pia nafanya michezo tofauti kama combat. Lakini michezo ambayo nafundisha kwa saizi ni karate, kickboxing na boxing na Muay Thai. Hata juzi uliona kulikuwa na pambano lilikuwa linafanyika hapa Superdome. Uliona pia kuna mwanafunzi wangu nilimpandisha pale, alipiga mtu KO round ya pili. Yeah.
Sasa huyu mkali wenu ni kwamba ni mpiganaji kweli au watu wanaopambana nao kama Mlela anaonekana kabisa, yani Mlela sio
Lakini Mlela anajua ngumi.
Anatafuta wazembe wazembe ndiye anambana mapambano.
No, listen.
CV ipande.
Listen, Mlela anajua ngumi. Mlela ni boxer yule ujue. Mlela ni boxer kabisa. Mwalimu wake anaitwa nani? Ana gym kubwa sana pale na sio Kaseba. Kuna gym iko pale Mwananyamala. Yaani yule ni bondia kabisa. So ni boxer. Mkali anapiga karate. Hayo sio maneno ya uongo. Nadhani ukiangalia hata kwenye akaunti yake picha za chini sana utaona sio mpostiji sana wa mazoezi. Lakini Mkali ni mwanafunzi wangu zaidi ya miaka 6-7. Namfundisha pale pale ofisini kwangu Wazura Gym au Heroes Fitness Club. Kama unafuatilia utaona hata kipindi cha kufanya mikanda alifanya mtihani na nini. So ili swala la kupigana, anapigana kwa sababu yeye mwenyewe pia amevutiwa kuona kwa nini wanafamilia wengine wanapigana na mimi sipigani. Nikamwambia kwa sababu wewe uko kwenye industry ya nyingine, kwa upande mwingine ni comedy, ni mtu wa tuseme wa nini?
Entertainment.
Yeah. So ni vyema ukachukua watu ambao wako kama wewe ambao wanapigana. Ndio maana alipigana na Koi. Koi anakuja kufanya mazoezi ofisini kwangu. Naye anapiga piga punch na nini. So mwisho wa siku wakawa na issue zao na nini, nikamwambia vipi yule unamweza? Nasema namweza, japo kila mtu anafanya mazoezi kwa muda wake. So wakaamua nikawaandalia pambano, wakapigana, nikaamua kuwa promote, kukubaliana nao makubaliano, wakapigana. Mwisho wa siku Mlela alivyoona ile akasema yeye ana safari yake ya kwenda kupigana na Mandonga. Kwa hiyo kabla hajapigana na Mandonga atakajicheki kwanza kwa bwana mdogo hapo. So ikabidi ni muulize Mkali, vipi unaweza kuruka na Mlela amekuzidi kilo kama 5 hivi? Akasema sawa, anaweza kapunguza. Nikamwambia yeah, anaweza kapunguza, mkutane kwenye kilo ngapi? 52. 52 na 3 sijui. Kwa hiyo Mlela akapiga tizi kupunguza kilo na huyo akawa anajinoa kama kawaida.
Yaani hapo Bongo Movie napigana na
Na huyo kitu ambacho alikifanya mara ya kwanza alisema kwamba nikimpiga Koi itakuwa vizuri kwake.
Sogea hataki kabisa.
Nilivyomwambia hii idea akaniambia ah, fresh, kwa sababu mimi mwenyewe nikimpiga Koi najua nimepiga Cheka Tu. Cheka Tu kipindi kile ilikuwa inasimamiwa na Diamond. Kwa hiyo nikipiga Cheka Tu ndo nimempiga Diamond, sijui nimempiga Isma, sijui nimempiga nani. Kwa hiyo hao watu wote wa Cheka Tu kina Ndalo, sijui kina nani, Joe Master wote atakuwa amewapiga. Kwa hiyo niletee huyo. Na mimi nikamwambia sawa, nikamleta Yusuf Mlela, nikamtia mzigo, wakaingia ulingoni. Nimefikia kwenye stage ya pili, ukaona mtu mwingine anasema ataka, kwa sababu dogo alikuwa anatamba kwamba amempiga Koi. Bwana Mlela sasa, Mlela akanicheki akaniambia vipi bana, wewe dogo nipe, kwa sababu mimi safari yangu ni kwenda kupigana na Mandonga, lakini nataka nione kwanza nitamweza Mkali, kwa sababu kweli ana mpango wa kupigana na Mandonga. Kwa hiyo nikaongea na Mkali nikamwambia vipi Yusuf Mlela anataka pambano? Akaniambia ah, come on Mlela. Mlela yule aniwezi, mlete bana. Kwa sababu nikimpiga Mlela nitakuwa nimepiga Bongo Movie wote. Kwa hiyo nikaona mbona kama anajaa kwenye kilo hivi. Nikamleta kweli akapiga Bongo Movie wote. Kwa hiyo
Huku kwenye upande wa wasanii wa kuimba unafikiri nani anaweza akasimama na Mkali wenu?
Hapa hamna kidogo, labda ni wa Mitego.
Ah, Mitego sina ua sana, Mitego anajua ngumi.
Nampa Kalapina huyo raundi ya kwanza na
Kalapina ndo nampiga kama mtoto.
We,
Kalapina nampiga kama mdudu brother.
hivyo unajua kwake sio mbali na hapa eh.
Kango.
Hapo nyuma
Na akisikia huyu bwana
Achelewe kuja hapa ukakusubiri chini.
Ugomvi wa ndugu, ugomvi wa ndugu.
Huo sio ugomvi wa hivyo. Hatupigani ugomvi. Ah, sio ugomvi. Ni mchezo.
Anakuja mnaongea.
Wewe tunaongea bwana, vipi kwa hela jamani. Ngumi ni hela.
Oi, ni aje baba.
Kalapina anapokuja saizi anakuja tu kukusalimia.
Kwanza mtu anaenda kupigana naye saizi umemuona, lakini Anaenda kupigana naye saizi umemuona?
Ndio tata hajamuona.
Nani huyo?
Ingia hapo.
Ndio nasikia kwamba eti ni nyumba, ni mwili nyumba. Anyway, tutoke huko. Unadhani hizi issue ambazo mnazifanya kama hii, mwitikio wa watu kuweka support kama huko ukoje?
Mwitikio wa watu, of course watu wanakuja, although sio kwenye target ambazo tunazitaka, kwa sababu tunatamani, unajua mimi binafsi sipigani na mtu kwa sababu nina beef naye. Ala, mimi napigana kwa mtu imani tu nipate maokoto, kwa sababu lengo ni maokoto. Yeah. Boy, unaelewa? Ndio lengo maokoto. Kwa hiyo sio tu kwamba eti mimi hauwezi kunisikia nipigana mtaani brother, hauwezi kunisikia hata mtu anipige kisu kuna mwacha tu, lakini mpaka tunakubali na promo, tunafanya promotions ya ngoma tunakupigana ni kwa sababu lengo tupate hela brother. Hela ni nzuri. Unajua sio hakuna kitu ambacho kinadhalilisha kama umaskini. Tena umaskini sasa ukiwa na jina ndo mtihani kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho unahisi kina hela, just do it. Fanya brother. Ndio maana utanikuta kwenye lengo yoyote, mi nafanya. Mimi utanikuta mi naenda kufanya vitu vingi, naenda kwa producer nakwambia, naenda sijui kwa dancer, naenda kwa mwimbaji mkubwa.
Producer aina gani wa music?
Producer music. Mi ni producer mzuri by the way. Mi kuhusu ngoma za mapiano hawezi kupiga piga milioni. But it simple. Kwa sababu gani? Ni very simple. Sasa tu studio pale kwa LG, naomba nipigie mwanangu, ananipigia tu pa tikiti tom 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 pu pu. Tunaingia studio tunaondoka. Yani very simple.
Bwana, sasa turudi pale kwa Baraka Da Prince kwa sababu na dakika 5 hapo.
Sawa. Hebu niambie, ni watu kukufananisha ama kusema kwamba wewe una undugu na Baraka ilikuwa ni kwa sababu tu wanataka kuleta jokes au ilikuwa ni kweli?
Watu Baraka, watu wanafanisha rangi. Unajua katika hakuna msanii mweusi kama Baraka, inajulikana. Yule jamani, mimi nikoja kama siara naigiza, lakini nikutana naye live ni mweusi kweli yule jamaa. Yaani yule mweusi mpaka giza yenyewe linasema mwenzetu giza. Baraka ni mweusi sana. Kwa hiyo watu wengi wanifanisha mimi na Baraka kutoka tu kunichokoza, kwa sababu hakuna binadamu yote anaweza kukubali kufananishwa na Baraka. Yaani wewe unifanisha na Morapa kuliko kufanisha na Baraka Da Prince. Ah, kama ni Baraka Da Prince, Baraka Da Prince mweusi kweli ujue. Yaani Baraka Da Prince unaweza kufanisha kama Maiki au kama la Canon Mark 3, unajua alikuwa nyeusi. Kwa hiyo Baraka ni mweusi kweli, sio igize. Kwa hiyo watu wengi wanifanisha mimi na Baraka kwa sababu alitoa jokes au tania. Baraka sina ndugu naye. Sina ndugu naye, mimi Msukuma, mi mamangu mtu wa Rwanda, babangu mtu wa Nigeria, so tofauti.
Kwa maana sio Mtanzania kabisa.
Nani?
Wewe.
Mtanzania sio nani? Hao wazazi wangu, mimi Mtanzania.
Huyu anasema naona mko na Jackson Superkiller. Haya, leo sina cha kuchangia, wacha nisikilize tu, maana yake mambo ni mengi. Swali la kizushi. Yena Ebitoke walitoka timamu. Anajisikiaje kuwaona kina Bwana Mjeshi na Mr Beneficial wanavyoshine mamtoni? Huyu anaitwa mtoto wa mwenye duka Julian, yuko zake Kimara Korogwe.
Unajisikiaje?
Julian yupo Kimara Korogwe, mimi niko Mbezi Beach sasa Masaki. Wengine wako Marekani. Ndio maisha yalivyo. Hiyo ndio maisha yalivyo. Wao tofauti. Yeye yupo Kimara Korogwe, mimi sasa niko Masaki hapa, wengine wako. Alafu kingine yani kila mtu ana nafasi yake katika maisha. Mimi siwezi kujisikia jira, sasa kujisikia wivu tu kwa leo nimekaa na Daboy afu kesho Daboy na kuna sijui kwa Marekani. Yeah, come on. Kwa sababu unaweza kuwa kwa Marekani by the way, lakini mimi mtu ambaye naishi hii mjini kan nimekupita maisha. Kuishi Marekani maisha kwa mafanikio. Ah, come on. Kuna watu wengine waende ughaibuni ikiwa anafanikiwa pale kwa nyumbani. Lakini mtu akipata nafasi ya kwenda Marekani, riziki yake Mwenyezi Mungu kampangia huko, hauwezi kuforce. Kwa sababu nasema riziki mafungu 7. Wewe utaenda Marekani, mimi nitaenda Dubai kwenye jengo la Alpha, nitapangiwa jumba pale, nitakaa miaka yangu yote milele. Huwezi jua. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake.
Wewe na Ebitoke mko fresh?
Tuko fresh sana. Hata namba yake nao tunawasiliana, Ebitoke yuko fresh sana. Ndugu wangu.
Sana fresh.
Kabisa.
Mimi nataka comment yako kuhusiana na amapiano za Bongo, alafu na mziki mzima wa Bongo Flava, kwa sababu wewe pia umesema ni part ya entertainment. Na sisi tuna appreciate kwa sababu kuna baadhi ya video wasanii wanakutumia pia kama video king.
Yeah, by the way, mimi naona ninachokiona. Tanzania tunafanya Bongo Flava. Bongo Flava, Bongo Flava. Lakini tunasema Bongo Flava ni mziki. Kwa hiyo msanii unaweza kufanya mziki wote kubwa upate hela. Tukisema tu tung'ang'anie, kwa sababu sasa hivi upepo wa mapiano, yani tukubali tukatae. Tukisema tu tung'ang'anie bwana, tuikatae ya mapiano, tuikatae, wasanii watapiga hela kiasi gani? Ukiwa msanii mpaka just imagine mpaka Alikiba kaimba mapiano. Oh, mimi kuna mtu ambaye mgumu jeuri, unajua Alikiba jeuri kabisa yule. Yaani Alikiba amenifichaga na Mwakinyo, yani jeuri kabisa. Lakini mpaka Alikiba ana appreciate anafanya na mapiano, basi unajua kuna kitu. Hela mwisho siku wasanii wanafanya, wasanii mimi nasema wasanii wa sasa hivi tofauti na zamani. Wasanii walikuwa wanafanya zamani kwa sababu tu wana misimamo. Mtu kama kuna mtu anaitwa Nikki Mbishi. Brother na appreciate, he's a genius, ana akili nyingi sana. Lakini nahisi kuna vitu vinamfilisha kama kuwa na misimamo ambayo wakati mwingine haina maana. Hii nakwambia the truth kabisa brother. Nikki Mbishi, ukana unajua sababu jamaa ana akili nyingi sana. Sijui kama kasoma, sijui, lakini mimi najua tu ana akili nyingi. Lakini wakati mwingine anafeli, huenda kupiga hatua ambayo anastahili awepo. Huenda akawa akajipata, lakini sasa tunajua hatakiwi kuwa pale kutokana na misimamo ambayo anayo ambayo huenda ikamepitwa na wakati, anaweza kutumia kauli kama hiyo. So just imagine sasa hivi tupo kwenye katika kuuza Kazi katika digital platforms, sijui wapi huko, wapi huko, wapi huko, lakini bado anauza album sijui hivi na hivi. Ah, come on, unajua bado ana msimamo kwa WhatsApp, bwana nitumie WhatsApp nikupe 1000. Umeona? Kwa hiyo wasanii sasa hivi wameelimika, wanajua kitu gani kina trend muda huu tuende nacho. Msanii mzuri ni yule ambaye anaweza kwenda katika vitu vya kawaida, anaweza kwenda na upepo. Huyo ndo msanii mzuri.
Unataka NIKKI MBISHI imbe piano?
Hataki mbona Fid Q kaimba mapiano?
Fid Q kapiga.
Kwa hiyo sio shida na ukikaa ukiweza kumdisi Fid Q unaje pia, ah, come on. Utakuwa hujui nini maana maisha. Na siku zote kama hujui nini maana maisha basi hujaanza kuishi. Maisha inabidi uendane na anavyotaka muda huo. Yaani huwezi kung'ang'ania tu bwana mimi na kisosado usitaki mitandao wakati maisha nataka uwe na mitandao. Hawezi kufanikiwa brother.
Sawa, mimi swali la mwisho kwa sababu muda umeisha. Natamani kujua uhusiano wako na mtumishi Joe Devi. Maana haiwezekani tu, maana nilisikia kwamba ulipewa gari.
Naam.
Yaani haiwezekani mtumishi wa Mungu, kuna watu wamesali kwenye kanisa lake zaidi ya miaka 15 huko nyuma.
miaka na miaka,
Yeah.
Watu wametoa sadaka zao pale, watu wameabudu sana pale, watu wako naye miaka yote.
Watu wamekesha pale.
Watu wanatoka mkoa ule ule ambao yupo yeye Arusha. Hawajai kupewa baiskeli na yule. Wewe ilikuwaje na kasikia kwamba umepewa gari na yule mtumishi?
Hiyo ndio tunasema kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana nyota yake, lakini mimi kitu ambacho hujui kuhusu mimi, mimi ndo msanii pekee ambaye nina imani kubwa sana. Na ukikaa na mimi karibu, naweza nikwambia vitu ambavyo wewe unasema umejuaje? Wewe malaika? Sema hamna, I'm not angel. Mimi I am MKALI WENU tu. Yaani naweza nikaa naye Soggy Doggy nikwambia vitu ambavyo watu mwenyewe huvijui.
Kwanza siwezi kukuamini.
Hauwezi kuniamini mwisho wa siku. Daboy nikikaa naye naweza nikwambia vitu ambavyo yani kesho naweza nikwambia kesho muda fulani kuna kitu fulani kinaenda kutokea. Afu nikamaliza tu. Kikutokea oh mwanangu hiyo vina happen sana. So huenda mtu mwenye Huenda nikawa na upako ngurumo ya upako sijui, lakini kwa hiyo ukutana na watu mtu kama Jodevi, mtumishi wa Mungu alivyokaa kaniona kuna kitu akakiona kutoka kwangu, kitu ambacho huenda hata mimi sijui kama kutokana na hali ya ujana, ndo akani bless bwana kunipa gari, lakini sio kama mimi ni bora kuliko watu wengine ambao wanaenda kanisani kwake.
una upako fulani.
Akamwona hapana. Sio tu Jodevi, nimeshakaa na Mwamposa akaniita ofisini, anambia mkali. Akaniangalia akasema kuna kitu ambacho unacho, nikamwambia kitu gani? Nitakutafuta, ile hoja nitafuta. Kwa hiyo huwezi jua kesho kesho kutwa ukasikia baba mimi nakuja hapa kanisa hapa, naambia bwana Daboy Sogi leo tukafungue kanisa.
Nimekuwa apostle.
Nimekuwa apostle kidogo.
Jamani, muda kiukweli kabisa, muda umekwisha kiukweli kabisa.
Yeah.
Labda kama mkali wenu na chochote ambacho natamani mashabiki wako wajue.
Mimi kitu ambacho mashabiki zangu sana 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 sana, lakini chingine tuzidi kupambana katika maisha. Ukiona vitu haviendi unaenda tu wewe, una force kama inavyotakiwa. Lakini chingine tukio linalokuja kwa sasa hivi ni tarehe 4 kwenye ngumi, so nawakaribisha sana pale Mikocheni ya Zula tarehe 4 waje mapema. Naenda kupigana na mtu fulani, ikitokea nimekufa rest in peace mkali wenu, lakini siwezi kufa, naenda kumpiga yule jamaa. Nawapenda sana mashabiki wangu wanaume, wanawake nawapenda zaidi.
Yeah.
Oya, mimi nawashukuru sana wazee wangu kwa kufika, au sio eh?
Haina noma.
Bana, mna tabu sana na ujamaa.
Hapa ni sisi tunasema kwetu ni kwako, kwa hiyo jisikieni mko home, au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni poa sana kuwa kwenye the industry ya siku ya mwisho kabisa ya mwezi Julai.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa cha msingi na cha sekondari ni kwamba kesho tunaingia rasmi mwezi wa 8 ambapo sisi kama Mjini FM tunasema kwamba ni mwezi wetu ambao unahusu kilimo.
Ndio. Kilimo na kilimo ni uti wa mgongo.
Unaona bana? Kilimo bwana ndio uti wa mgongo na Raundi hii kauli mbiu yetu inasema kwamba kauli mbiu ya Tanzania kama taifa tunasema kwamba kilimo ni biashara.
Wa taifa. Yeah. Kabisa.
Sasa kilimo inakuwaje biashara? Unatakiwa kuanzia siku ya kesho kusikiliza vizuri sana vipindi vyote vya Mjini FM kuanzia BCB ambapo watakuwa na vitu vingi vya kusikiliza wewe, si ndio?
Vingi sana Kwa hiyo hiyo ni surprise, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara, lakini pia wakulima wote.
Wote.
Cha msingi ni kuwa karibu na 92.5 Mjini FM kuanzia usubuhi mpaka usiku. Wewe.
Mimi naitwa Darcy the Boy, commissioner in charge.
Oya, mpo hapa Soggy Doggy Anter.
Na huyu hapa ni Api, wimbo unaitwa Watu Feki by the way.
Yeah.
Ngoma ina trend Kenya eti.
Watu feki. Watu feki ni mingi.
Hii hapo. Siku mwema jamani.
Tickle baby. Oh. Siku mbili sijalala.